Ushuru ya 3% from the stock yenye wako nayo wametoa kuja kuuza Migori County. Wengi wao hawaelewi hili jinamizi la hii tax. Tafadhali mjumbe wetu, kwa sababu nyinyi ndio
Huku serikali ya Kenya Kwanza ikishinikiza utozaji wa ada za affordable housing, jambo ambalo lilizua tumbo joto katika hafla ya mbio za kaunti.
mnaelewa, eleza wafanyabiashara wetu hii 3% yenye wanakatwa hiyo ya nini na ni ya vipi na wataokoa kivipi ama watafaidika kivipi kutoka kwa
Haya yalijiri baada ya maswali kuulizwa kuhusiana na suala hilo la wanabiashara kutozwa ada za affordable housing.
ya pili pia ni ombi langu naomba mjumbe wangu Peter Masara. Kuna jinamizi la pili lenye linaitwa house levy. Hii house levy mara ya kwanza tulipokuwa tunasikia ikipitishwa iliambiwa ya kwamba itakatwa wafanyikazi. Saa hii juzi nasikia ukarabati umepita tena, tunaambiwa mpaka wafanyibiashara watakatwa hii house levy. Tafadhali mjumbe wetu, tuambie hizi nyumba zitajengwa wapi? Hizi nyumba tutafaidika kivipi? Na hizi nyumba tutafanya kiasi gani? Kwa sababu hii ni kazi yako mjumbe wangu, ninakuomba kwa heshima, eleza wananchi ili tuelewe tutaishi kivipi na hizi jinamizi mbili.
Akimshawishi mbunge wa Suna Magharibi Peter Masara kueleza umati uliokuwa umekongamana katika sherehe hizo, akimrai kuwaeleza wananchi peupe ni vipi watakavyonufaika katika ujenzi wa nyumba hizo, jambo ambalo lilizusha hamaki miongoni mwa wananchi waliokuwa wamejawa na cheche za kujua ukweli wa mambo, kwa nini wanatozwa ada ingali wao ni wanabiashara. Nikiripotia Dira ya Zinduka Stations kutoka kaunti ya Migori, eneo bunge ya Suna Mashariki, jina langu ni Godwin Magadi.